Awali.
Yeah.
Ndiyo, inafaa tusome,
Yeah. Yeah, we need to study.
kwa sababu wenzetu wa zamani walidumu katika mafundisho
Yeah, because the early church people, they study.
na zile kunjo ambazo Paulo alikuwa akisoma
Yeah, and Paul was studying.
zilikuwa kunjo ambazo zilikuwa zinaitwa Talmud.
Yeah, those topics that Paul was studying,
Wana leo zinaitwa commentaire biblique.
they were just
No, zile ilikuwa na lakini kwa nini alichukuliwa?
Bible commentary.
Biblia inasema alienda kufanya miaka ngapi Uarabuni akifundishwa na Roho.
Yeah, so the Paul was taken in Arab to be taught by the Holy Spirit.
Sasa kwa nini tena anaendelea kusoma? Kwa sababu ni jambo la muhimu kusoma. Amen.
Praise the Lord.
Ili tufikie malengo yetu, tuwe pamoja
Yeah, for us to achieve our target, we need to be together.
na tusome ili tudumu katika mafundisho ya nani?
Yeah, we need to study. Yeah, for us to dwell in the teaching of the apostles.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini pia
Now, there is another thing.
nguzo ya tano,
The fifth pillar,
walikuwa wakimega mkate nyumba kwa nyumba.
they share the bread in their houses.
Amen. Mkate tunapoukula
When we share the communion,
una mambo kadha wa kadha.
yeah, it has many things.
Jambo la kwanza, mkate unatukumbusha kifo cha Yesu msalabani.
One is, the bread reminds us the death of Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Pia hiyo meza ya Bwana
Yeah, the Holy Communion, the Holy Communion brings us together.
inatuleta wote pamoja. Amen. Kwa sababu unapokula mkate
Because when you eat the bread, you remember.
unakumbuka, na unapokumbuka kitu, yani unaona uwepo wa kitu hiko ndani yako.
When you remember something, you see the presence of something in you.
Unapokula mkate unaona presence of Jesus.
When you eat the bread, you see the presence of unaona uwepo wa Yesu.
Unaona uwepo wa Yesu.
You see the presence of Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na mkate huo waliumega nyumba kwa nyumba.
And this bread, they were eating it in their houses.
Kwa nini nyumba kwa nyumba?
Why in their houses?
Ni kwa sababu ilikuwa ni alama ya upendo.
It was a sign of love.
Yule ambaye hana kitu chochote, wacha tukule hapa.
Someone who had nothing, they say, we eat here.
Amen.
Praise the Lord.
Na wenzetu wa Israeli walikuwa wakichinja kondoo, alafu wanakula hiyo kondoo na baadaye wanakunywa na meza ya Bwana.
And the Israel people, they slaughter the sheep and they eat that. And after they eat this sheep, they also drink the wine.
Amen. Haleluya.
Praise the Lord.
Na kwa sababu ya umuhimu huo wa meza ya Bwana, ndio maana unapoitumia bila kustahili,
And because of this importance of the Holy Communion, when you eat this while you are not pure, while you didn't examine yourself,
bila kujichunguza, Biblia inasema wengi wanapata magonjwa, wengine wanapata vifo.
yeah, many people get sick. Some they die even.
Amen.
Praise the Lord.
Jana tulisema hivi,
Yesterday we spoke this.
ni vigumu mwanadamu
It's hard for human to be holy.
kuwa mtakatifu. Hata kama wanao mapapa wanaambia Mtakatifu Paulo wa sijui wangapi, jamani, ile ni bongo ile.
Yeah, some people, they say you're mtakatifu, Paul, the all saints.
Huo ni uongo.
This is lie. They lie.
Amen.
Praise the Lord.
Mwanadamu hawezi kuwa mtakatifu
Yeah, human cannot be holy
kwa sababu tunakula dhambi, tunapumua dhambi, lakini saa zote tuwe tayari kwa kuomba msamaha.
because we eat sin, because we drink sin. Yeah, but all the time we need to ask for forgiveness.
Saa zote tuwe tayari kwa kusamehe,
All the time we need to be ready to forgive.
kwa sababu hatujui muda gani.
Because we don't know the time.
Amen.
Praise the Lord.
Hey, kila siku Yesu anasema niko karibu, niko karibu.
Yeah, every day God is saying, I'm near, I'm near.
Tusubiri, tusubiri. Kwa hivyo tuwe watu wenye kuishi kwa hali ya utakaso.
Yeah, we need to be the people who live in holy.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amena.
Yeah.
Wacha tusome hili andiko letu la mwisho.
Yeah, we need to read our last scripture.
Nafikiri ni lile lile andiko la, au labda muda wetu umeisha,
Yeah, we need to read our last scripture. Yeah, finish. Yeah, we still have time.
tusi nani.
Yeah, uko sawa.
Tutamalizia ile andiko letu.
Yeah, this is our last scripture.
Tutamalizia.
Yeah, this is our last one.
Tulimalize hapa.
Yeah. We'll finish from this one.
Tutasoma ile sura ya 3, Filipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3, na tutamaliza na 7 ili tumalizie neno letu la siku ya leo.
Yeah, we yeah, the book of Philippians chapter 4, verse 3 up to 7. Yeah, up to 7. Philippians chapter 3, verse 4, chapter 4, Verse 3 up to 7.
Mchungaji, unaweza kusoma 3 to